Niratech ni wataalamu na mabingwa wabobezi wa mashine za lambalamba, barafu, cold room na vyumba baridi. Tupo Mbezi Goba njiani. Hapa kwetu ndo suluhisho sahihi zaidi la vifaa hivi kwa wewe mfanyabiashara, mjasiriamali au vyumba barafu pamoja na mashine za lambalamba na barafu pia. Sisi tupo kwa ajili yako. Njoo kwetu kwa huduma bora zaidi. Hakuna mwingine yoyote Tanzania nzima, sisi tunaongoza Wakongo wa hizi kazi. Tuna miaka mingi katika uzobevu wa haya mambo. Njoo kwetu, ni Niratech Tanzania.
Hapa kama unavyoona ni hatua ya awali, tunaweka chumvi kwenye maji, na hii chumvi tunaweka kwenye maji ni kwa sababu ya kuifanya maji yetu yasigande ili mashine yetu iweze kuperform vizuri kugandisha. Na kama unavyoona hizo namba zinazoonyesha hapo, hapo ndio kiwango ambacho ndio tumeanza kuiweka chumvi na kiwango cha kuanzia ambapo mashine imeanza kufanya kazi. So tutaenda kwenye kiwango mpaka itabidi kishuke zaidi kuanzia negative mpaka negative 6. So hapa maji yanaendelea kuchemka, yanaendelea kuchemka na wakati tukiendelea kujaza kuweka chumvi kwa hatua ya awali, ili tukisubiria zile degrees ziendelee kushuka ili tuweze kupakia kuweka lambalamba zetu kwa ajili ya testing. Hapa tumefika mini degree nyuzi negative 7, at least kuanzia 7, 6 kuendelea kushuka chini, tunaweza kuweka sasa paketi zetu, amini kuweka zile mold zetu zenye lambalamba. So ndio tunakuonyesha kwa hizo ndio hatua za kutumia mashine yetu. So hapa kinachofuata tunakuonyesha mchanganyiko test. Kwa tunafanya testing, hiyo ni mchanganyiko wa vitu vyetu ambavyo tulivyokuwa navyo. Hapa tuna ubuyu kama unauona, tuna vanilla, unaona tuna sukari. Hapa sasa huu ndio mchanganyiko wetu uliochanganyika katika ubuyu, vanilla na sukari, ndio tukapata huo mchanganyiko hapo. So huo mchanganyiko mwingine unaona kama mwingine tulichanganya, tuliweka na rangi ya blackcurrant kwa ajili ya kupata rangi mbili tofauti iweze kuona zikiwa zina rangi tofauti mbili mchanganyo. So hapa tunapakia, tukipaki kwenye lambalamba zetu. So tukiendelea kupaki kwenye lambalamba zetu, hapa tunaendelea kupakia kwenye lambalamba zetu, endelee kuona jinsi endelee kuona tunavyozidi kupakia. So lengo letu, kuna nyingine zitakuwa zina rangi moja, nyingine zitakuwa rangi mbili. So hapa tunajaribu kuweka rangi, tunazidi kuendelea kupakia kama inavyoonekana. So na ukiangalia pembeni kuna mifuko ya plastiki, ile mifuko ya chumvi. Ni tumeweka pakiti mbili, yani tukimaanisha dazeni mbili za chumvi ndio zimeingia kwenye mashine yetu ya pisi 200. Hii ni mashine ya pisi 100. So pisi 200, mashine ya pisi 100 ndio tumezingiza dazen, tumezingiza hizo package. Hapa sasa tunajiandaa, ndio tunaenda kuweka kwenye mashine yetu. So lakini sasa tunaenda kuweka, lazima uzingatie hapo chini at least imeshuka negative 6, ndio itakuwa kiwango kizuri cha kuweka. Kama unavyoona hapo mashine main mode imeshindwa kukaa vizuri kwa sababu wakati tuna pack tulipaki upande mmoja, kwa hakupo balance. So tutajaribu kuweka balance ya maji wakati upande mwingine ili pake balance. Hapo yale tulikuwa tumeyaweka tayari yametaka kama kuanza kugandaganda. Ndio maana ukiangalia hizo lambalamba zimeanza kuwa zipo zina, yani I mean hizo stick zinajishika, zimesimama zinakaa zenyewe. Kwa hiyo inaanza inakaribia, yani inaanza kuanza kushika ubaridi wa kuelekea kuganda. Na kwenye mchanganyo inatofautiana. Mchanganyo kwa mfano, mchanganyo ukiwa mzito muda utazidi kuwa mrefu kidogo. Lakini muda wa kumana, kwani kumaanisha temperature itapanda mpaka 20, itafika mpaka temperature 22, na lakini kwa ikiwa mchanganyo mwepesi itaganda kwa haraka. Utaona kuna sehemu tuligandisha maji na kuna sehemu tumegandisha mchanganyiko wa lambalamba. So tunazidi kuendelea kuweka vijiti ili iweze kutoa iwe rahisi. Na hizo zilizowekwa hizo ni za rangi moja. Zote ambazo unaziona zimejaa ni za rangi moja. Kuna za rangi mbili zitachanganywa pia baadaye hapo kidogo ili kuleta testing. So hapa inazidi kushuka negative 16, negative 16. Sasa ukiangalia kwenye baadhi ya barafu zetu zimeshaanza kuganda, nyingine zimeganda kabisa, kuona kule maji yameganda, maji yameganda, lakini kwa upande wa lambalamba bado haziganda. Sasa hapa amini kwa muda huu lambalamba zetu zipo tayari kama unavyozidi kuona, na ukiangalia chini negative imefika mpaka negative 21. Kwa hapa lambalamba zipo tayari na kwa kutoa kabisa, so kuonyesha kwamba Jinsi gani mashine inavyo perform vizuri. Hapa tunatoa kama hivyo unavyoona, tunatoa kwa ajili ya kwenda kuziyayusha na kuzitoa kwa ajili ya kuziyayusha. So inachukua dakika chache sana. Hapo imechukua takriban dakika around dakika 30 kwa sababu tuna short clip ili, lakini dakika chache. Kwa hiyo so mashine ina perform vizuri na mwenyewe hata ukitaka ukija siku kuonyesha tutakuonyesha, wala hamna shida, tunakufundisha kwa shida kuelekeza. Hapo tunaonyesha sample tu kidogo ili uweze kupata picha halisi ya jinsi mashine zinafanya kazi. So hapo tunaenda kuzibandua. Tunabandua kwa maji ili iwe rahisi, na kama tulivyoona tunachekecha chekecha. Hapo lamba lamba zetu zipo tayari. Mteja wetu upo tayari kwenda kuuza au kwenda kuziweka kwenye friji. So kama unavyoziona zipo ni ngumu kabisa na ni ngumu kama zile za kampuni kubwa hapa nchini Tanzania. So lakini kwa ukimalizika kutoka hapo unaweza kwenda kwa kwenye friji kama kawaida. So
Kumbe anarekodi, anapotia maji.
Tupo video inachukuliwa.
Kumbe anarekodiwa.
Inabidi turekodi kidogo.
Kumbe anarekodiwa.
Tunarekodi. Narekodiwa? Eh.
Mashine yetu imefika kwa mteja wetu wa Ruangwa.
Akisema kadogo
Sasa ikiwa ndogo ndo performance inakuwa nzuri zaidi.
kuliko kila kitu. Maji koma yako ni wapi? Kikomo chako.
Aweke maji, weka maji, mimi bado naangalia hapa. Tupo Ruangwa kwa mteja wetu, mashine ya lambalamba, mkoa wa Lindi. Subiri. Atie chumvi.
Haya, kazi kwa boba la kwanza.
Kisu kiko wapi kisu?
Kitu kiko
Vipi kisu umekata? Kwani ile ya mawe haifai?
Inafaa.
Inafaa ila inachafuka sana. Ah,
ambayo ni chafu huku.
mawe ni chafu sana.
Kule kwetu ni safi.
Ni safi? Ah, huku chafu.
Kuna mchanga. Usimwage juu, usimwagie na chini. Namba zake zitoke. Ungeweka vifuko tuone atakayewahi kuna nini. Atakayefungua vifuko vingi zaidi.
Kuna chupa chaja. Ipo mkini.
Tumefanyia testing mashine yetu kama hivi. Hapa tupo ndani ya Ruangwa. Ruangwa mkoa wa Lindi.
Bosi ongeza na pesa.
Mashine umeionaje bosi wangu?
Iko vizuri. Iko vizuri, inachapa kazi. Inategemea uzalishaji sasa.
Kwa kuanzia kesho hapa kaliki kesho.
Mmoja utoe nani na maraba zako tayari.
Na hii tuna muonekano mzuri kabisa. Ndani ya Ruangwa. Sababu uweke pale aje azione.
Weka kwenye jokofu ili aje.